Kifo cha Kanumba. Si watu wengi waliamini kwa urahisi kwamba aliyekuwa mcheza filamu maarufu nchini Steven Kanumba amefariki dunia. Kwa namna alivyofahamika na kupendwa hasa na wadau wa tasnia hiyo, inaweza kufikirika kwamba ni majuzi tu Kanumba aliaga dunia. La hasha, yapata miaka 8 sasa. Ilikuwa siku kama ya leo Aprili 7, 2012, pale nchi nzima ilipozizima, simanzi na vilio vikatawala pande zote za nchi baada ya habari za kufariki kwake kuanza kusambaa na baadaye kutangazwa rasmi. Leo anatimiza miaka 8 tangu alipofariki. Uigizaji wake, uongozaji wa filamu na hata aina ya uandishi wake bado unakumbukwa. Kanumba alifariki baada ya kuanguka na kupata jeraha kichwani. Taarifa ikaeleza kwamba alikuwa chumbani pamoja na rafiki yake wa kike Elizabeth Michael, ndipo alipodondoka na kichwa chake kugonga chini kwa mkito. Aliingia rasmi kwenye tasnia ya filamu mwaka 1990 akitayarisha kazi zinazohusiana na kanisa, na mwaka 2002 alijiunga na kundi la maigizo la Kaole Sanaa, ambapo kazi zake kama Jahazi na Dira zilianza kuonesha kipaji chake. Filamu yake ya kwanza inaitwa Haviliki na ndiyo ilifungua milango kwa kazi zilizompa mafanikio zaidi nchini na hata bara la Afrika. Filamu nyingine kama vile Dar to Lagos, She's My Sister, This Is It, Love Gambo, na mwaka 2009 alialikwa kama mgeni maalum katika jumba la Big Brother Africa huko Afrika Kusini. Alifariki akiwa na umri wa miaka 28 na amecheza zaidi ya filamu 40 mpaka umauti ulipomkuta. Kanumba anakumbukwa siku hadi siku kwa filamu zake na namna zilivyokuwa zinaburudisha na kuelimisha. Hakika filamu kama Uncle JJ na nyingine nyingi zilifurahisha. Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.